Kutembea umbali mrefu na uchovu vilikuwa ni mojawapo ya vikwazo alivyopitia binti Tilu. Wakati wote alionekana mnyonge na aliyekata tamaa, jambo ambalo lilimtatiza sana mwalimu wake, maana hata usikivu darasani ulipungua siku hadi siku. Baada ya kuona hali yake inazidi kuwa mbaya, mwalimu aliamua kumsaidia Tilu na kumpa kipeperushi cha huduma ya simu kwa mtoto namba 116 kilichokuwa na maelezo juu ya huduma zitolewazo katika vituo vya mkono kwa mkono. Kesho yake asubuhi na mapema, Tilu alifunga safari kuelekea kituo cha mkono kwa mkono. Alifika amechoka sana na hivyo alipewa msaada wa haraka na wahudumu wa kituo hicho. Baada ya kumsikiliza na kufahamu shida yake, alielekezwa kwenye ofisi ya mshauri nasaha. Baada ya kukaribishwa na mtoa ushauri na kujitambulisha, Tilu alimhadithia madhila anayopitia ikiwemo kubakwa na baba yake wa kambo na namna ambavyo mama yake amekuwa akinyanyasika kwa vipigo. Alieleza namna alivyotamani kumsaidia mama yake lakini alishindwa. Tilu alilia kwa kuwa hakuweza kuwa wazi kwa mama yake juu ya madhila yaliyokuwa yanamkuta, maana aliona yale yanayopitia mama yake. Tilu aliendelea na huduma ya ushauri nasaha na kila siku uso wake ulionyesha nuru na matumaini, jambo ambalo lilimpa faraja na kuona kuwa yuko katika nafasi nzuri ya kusaidia mabinti wengine kupata msaada kama anaopata yeye. Hivyo aliamua kuomba vipeperushi ili akasambaze kijijini kwao. Tilu kwa moyo wake wote aliamua kuwa wakala wa mabadiliko na kuamua kubandika matangazo ya huduma zitolewazo na vituo vya mkono kwa mkono pamoja na huduma ya simu kwa mtoto 116 na kuwaeleza wenzie faida alizopata baada ya kuongea na mtoa ushauri. Ondoa vikwazo. Ni muhimu kufanya jitihada za lazima ili kuondoa vikwazo na kutoa huduma juu ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wasichana wenye ulemavu waishio vijijini. Hii italeta mabadiliko na kuleta usawa kwa wasichana wote bila kujali eneo au hali ya maisha.